Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Timu ya Taifa ya Jang'ombe inayoshiriki Ligi Kuu Soka Zanzibar imeingia mkataba wa miaka 4 ya udhamini na Chuo cha Afya Zanzibar School of Health unaolenga kuimarisha hali ya uchumi ya klabu hiyo pamoja na kuimarisha afya za wachezaji wa klabu hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kusaini mkataba, rais wa klabu hiyo Seif Kombo Pandu amesema kutokana na udhamini huo ana matumaini makubwa kuwa timu yao itafanya vizuri msimu huu wa ligi.
Natoa shukrani kwa Zanzibar School of Health kwa kuliona hili. Sisi thamani tulioiweka kunako vitabu vyetu ni kubwa, na tutatafuta siku kuweza kuielezea hiyo sababu, kwa sababu tutafanya tafiti kuweza kuona huko duniani mchezaji anapimwa kiasi gani, Tanzania bara mchezaji anapimwa kiasi gani, halafu tutakuja kueleza kwamba ili watu waone Zanzibar School of Health ni taasisi ya mwanzo ya kijamii ambayo imefanya wonders kunako mpira.
Naye mwenyekiti wa bodi ya chuo cha Zanzibar School of Health Ali Saleh Alberto amesema lengo la kuungana na timu hiyo ni kuwaunga mkono hususan kwenye kutoa huduma za afya kwa kuwapima wachezaji wa timu hiyo pamoja na mashabiki zao na wadau wote kwa ujumla.
Sisi tumesema tuungane nao katika hili na tuna tabaruku padogo tu kuwaunga mkono, na namna kuwaunga mkono ni kwamba kutakuwa na mchango wetu kwa mwaka utakuwa ni milioni 25, na mchango wetu utakuwa ni sehemu mbili, sehemu ya fedha taslim, lakini pia sehemu ya huduma, services ambazo tutawapa. Huduma tutakazowapa ni zile ambazo kusema kweli Unguja hazitolewi kwa vilabu. Kwa mfano, hakuna klabu yoyote wachezaji wake wanaopimwa afya yao hapa Zanzibar hivi sasa, hakuna. Kwa hivyo sisi tutahakikisha angalau mwanzo wa msimu, kwa sababu tumechelewa, lakini tutafanya hapo karibuni na labda katikati. Lakini pia tumesema tutafanya kitu ambacho pia hakifanywi na watu wengine. Juzi juzi mwandishi mmoja wa Radio Bakari Masudi alikuja akaniuliza kwa nini mashirika hayafanyi mambo ya kijamii. Kwa mfano, mimi nilimwambia kwa sioni sababu gani Zura asiwezi kutoa tangazo akasema kataa unyanyasaji wa wanawake Zura, lakini likawekwa kwenye uwanja wa mpira. Halikadhalika na mwingine akatoa ujumbe mbalimbali wa kimichezo kama vile kataa ubaguzi, sigara inaumiza, usinywe pombe. Tunaona kwenye matangazo Ulaya yanatoka matangazo kama hayo. Kwa hivyo sisi ni taasisi ya kijamii, si ya biashara as such. Kwa hivyo tumesema tutafanya. Kwa mfano, katika huduma ambayo tutawapa nyingine ni kwamba tutakuwa tunafanya health camps, kempu za afya mitaani kwao Jang'ombe, kwa sababu ni mitaa ambayo unaweza kusema ina watu ambao less privilege, hawana fursa nyingi. Na hii ilitupa hii kwa sababu mwaka jana, si mwaka huu, tulialikwa Jambiani. Wale kina Dula, wale ma sponsor Dula Boys, wale wengine wafikiri waandishi wengine walikuja hapa, walitualika na tukaona kumbe watu wengi mitaani humo wanatembea wana maradhi hawayajui. Sasa maradhi mengine non communicable disease hazina dalili unazoziona wakati mwingine. Unaweza ukajisikia una sukari wakati ishafika hayatibiki tena. Ukajisikia una pressure wakati ishakuwa mbali. Kwa hivyo tumesema tutafanya camps mbili za kupima wananchi wa mitaa ile, kuwasaidia watu kuzinduka. Pengine mtu alikuwa anahitaji miwani haoni kama anahitaji miwani, lakini akipimwa anaweza kuwa kumbe mimi nilikuwa nahitaji miwani, kumbe mimi napaswa nijilinde na sukari, kumbe napaswa nijilinde na chumvi, mambo kama hayo na mengine mengi ya kijamii tutafanya.
Aidha, mtendaji mkuu wa chuo hicho Aziza Hamed Omar amesema kutokana na ukubwa wa klabu ya taifa ya Jang'ombe walikuwa na uwezo wa kutafuta wadhamini wengine, hivyo ameshukuru uongozi wa klabu kuona kuwa wanaweza kushirikiana katika kuleta maendeleo ya klabu hiyo, huku akiahidi kushirikiana kwa hali na mali ili kuhakikisha timu hiyo inafika hatua kubwa kwenye mashindano yote wanayoshiriki.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kwa sababu as timu ya taifa ya Jang'ombe wangeweza kupiga hodi mahala popote, yani popote, tunaamini kwamba mahala popote wangefunguliwa mlango, lakini kwa ujasiri wao wakatuchagua sisi Naamini kwamba wamesikia kwamba tuko huko mitaani kila mahala tupo, tunapita tukasikiliza kuna kitu gani na tukaweza kufanyia kazi kwa pamoja, na kwa hili tumelipokea na inshallah tunaamini kwamba yajayo ni neema tupo.
Mundhir Mwinyi, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.